Ni maelekezo ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo kwamba lazima kuwapo kwa mfumo utakaounganisha vyama vya ushirika na mizani ya kidijitali ili kumwezesha mkulima kunufaika na jasho lake analolitoa akiwa shambani. Tume ya Maendeleo ya Ushirika imesimamia vyema maelekezo hayo na kuhakikisha mfumo huo unaanza kufanya kazi, ambapo Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde anafika wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara kuzindua mfumo huo.
Jambo la kufurahisha ni kwamba tume kupitia vyama vya ushirika imeendelea kutekeleza maagizo haya ya serikali, ambapo leo tumezindua mfumo wa pamoja na zoezi la usambazaji wa mizani ya kidijitali katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma na Pwani. Ndugu viongozi na wakulima, kwa kipindi kirefu sasa kumekuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wakulima kuhusu kupunjwa kwa kilo za mazao yao pindi yanapopelekwa sokoni. Matumizi ya mfumo wa upimaji wa mazao ambao umeunganishwa na mizani ya kidijitali kwa kiasi kikubwa unaenda kupunguza malalamiko ya upotevu wa mazao ya mkulima.
Tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili, na leo tunakwenda kuzindua mfumo wa upimaji wa mazao ya wakulima kidijitali, ambapo kila atakayepima basi yeye naye atapata message au ujumbe mfupi na kile kiasi chake kitarekodiwa kama kumbukumbu kwenye simu yake.
Mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Benson Ndiege akaeleza namna wakulima wanavyopitia changamoto ya kupata haki zao kupitia mizani na namna watakavyoondokana na adha hiyo.
Lengo ni kuongeza uwazi ili huyu mkulima anapopeleka mzigo wake asiibiwe kwenye mnyororo sehemu yote ile. Lakini lengo ni kuongeza ufanisi, kwa sababu ukiwa na hiyo taarifa, manake ni kwamba mpaka kwenye ghala kuu ile taarifa inaonekana. Manake ni kwamba tunaweza tukafanya kazi kwa muda mfupi sana, kwa maana kwamba tukipima mzigo kwenye maghala haya leo, kule kwenye chama kikuu na kwenye ghala kuu wanaweza wakaona kwamba chama fulani kimepima kiasi fulani na mzigo uko sehemu fulani. Manake ni kwamba inarahisisha ile zoezi, lakini pia inatupa taarifa sahihi.
Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri, mmetueleza sisi kama ushirika kwamba ni lazima mtatue changamoto kwenye sekta ya elimu. Sisi msimu uliopita tumesapoti milioni 118.
Ujio wa mezani hizi hapa za kidijitali, ni pongeze tu kwamba inawezekana zikatoa wasiwasi kwa wakulima kutokana na maelezo yatakayochukuliwa mkulima mwanzo hadi mwisho yani.